Leo tumewaita hapa ili kuweza kutoa taarifa mahususi kuhusiana na wiki au juma letu hili pamoja na tunayotarajia kuyafanya ifikapo mnamo tarehe 23 mwezi Oktoba mwaka 2021. Labda kabla sijaanza kusema ni kwa nini hiyo siku ni muhimu kwetu, tukumbushane tu kwamba wote tunafahamu nadhani hadi kufika leo hii kwa nini lishe ni jambo la msingi na muhimu kwa mustakabali wa afya zetu, na kwa nini sisi kama taasisi, chombo tulichopewa mamlaka na serikali kuhamasisha wananchi kufahamu ni kwa nini lishe ni muhimu katika afya zetu, katika mustakabali wa uchumi wa nchi yetu na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Na tunaposema lishe ni muhimu na kuweza kutambua serikali imelikubali, ni kwa namna ambavyo masuala ya msingi ya lishe yanaendelea kuonekana katika nyaraka mbalimbali za serikali. Ukisoma mpango wa taifa wa tatu wa mwaka 2021 22 hadi 25 26, lishe imepewa kipaumbele na kuna viashiria mle ndani vya namna gani serikali inategemea tutoke hapa tulipo hadi kufika hiyo miaka mitano mbele. Lakini kuna nyaraka nyingine mbalimbali, sera, miongozo pamoja na mpango mkakati wa kitaifa wa masuala ya lishe ambao uliokuwepo sasa hivi umeisha na tuko mbioni katika kuhakikisha unaofuata unazinduliwa. Lakini vile vile ukienda kwenye masuala ya kikanda, lishe pia ni swala muhimu sana. Ukiangalia ajenda ya Afrika 2023 kuna masuala ya msingi ya lishe, lakini hata katika dunia pia ukiangalia lishe ni swala mtambuka. Ndiyo maana kwenye yale malengo makubwa matatu ya awali namba 1, 2, 3, lishe imedadavuliwa katika malengo ya milenia. Kwa hiyo kwa mustakabali huo nadhani sote tunakubaliana kwamba kitaifa, kikanda na kidunia lishe inaonekana ni msingi mmojawapo wa watu kuweza kuwa na afya njema, lakini vile vile kuchangia maendeleo ya nchi yao. Kwa Tanzania tumejitahidi sana kupambana na changamoto ya utapiamlo. Miaka ya nyuma tulikuwa tunazungumza kuhusu udumavu, ukondefu, upungufu wa damu, ambapo kutokana na mikakati mbalimbali ambayo serikali imefanya tumeweza kupunguza sana. Tumetoka kwenye takriban 50% ya watoto wetu wenye umri wa chini ya miaka 5 walikuwa wana changamoto ya udumavu, hadi kufika mwaka 2018 tumefikisha 32%. Yaani kati ya watoto 10, watatu wana udumavu. Tumepunguza, lakini tunaona kwamba bado hatujafikia malengo tunayoyatamani. Na lengo hili kidunia ni takriban chini ya 20% ya watoto wanatakiwa kuwa na udumavu. Sambamba na hilo pia tumepunguza ukondefu, tumepunguza upungufu wa damu, lakini kwa bahati mbaya sana pia tumeongeza changamoto tunasema unene uliokithiri au utapiamlo wa kuzidi. Neno maarufu sana ambalo limekuwa likijulikana mtaani tunaita kiriba tumbo. Ndio? Nadhani wote mmeshaikulisikia. Hili nalo ni changamoto la lishe duni, lakini huu ni lishe iliyozidi. Kutokana basi na kwamba tuna changamoto hizi kubwa tatu, yaani lishe iliyo chini ya viwango au duni, upungufu, kuna lishe iliyozidi, unene, kiriba tumbo, kwa wenzetu wazungu wanasema overweight and obesity, lakini vile vile tuna lishe duni ya upungufu wa madini pamoja na vitamini mwilini. Haya masuala makuu matatu ndiyo yanayopelekea mimi leo kusimama hapa mbele yenu na kuzungumza na nyie ni nini kinachotakiwa kufanyika ili tuendelee kupunguza zaidi hii changamoto. Serikali imekuwa ikitekeleza majukumu mbalimbali na mikakati mbalimbali ili tuhakikishe tunatokomeza kabisa changamoto hizi za utapiamlo. Tumekuwa tukiendelea kuhamasisha elimu na hususan elimu ya mama na mtoto. Na hapa tunaposema mama na mtoto tunazungumzia au tunakazia zaidi kwenye zile siku 1000. Yaani toka mwanamke anapobeba ujauzito hadi mtoto anapofikisha miaka 2. Tunasema hili ni dirisha la fursa ya kwanza kuweza kupambana na madhara ya utapiamlo ambayo yasipochukuliwa hatua au yasiporekebika basi ni vigumu sana kurekebika hapo mbele za usoni. Lakini vile vile tunazungumza kuhusu tuweke nini kwenye sahani zetu.
Wengi tunapenda sana kuweka ubwabwa mkubwa, ugali mkubwa, na ndo hivyo tu tunavikumbuka, nafaka, mizizi na ndizi mbichi. Lakini je, vyakula vingine ni kiasi gani tunaweka vyakula vya jamii ya mikunde? Ni kiasi gani tunaweka vyakula vyenye asili ya wanyama? Ni kiasi gani tunaweka mboga mboga? Na ni kiasi gani tunaweka matunda? Kwa sababu ili tuseme mtu amekula mlo kamili au amefuata taratibu sahihi za ulaji, basi makundi haya yote matano shurti yawe kwenye sahani yake ili aweze kupata virutubisho vyote vinavyohitajika ili mtu aweze kujenga mwili, akili na kuweza kupambana na maradhi mbalimbali. Miaka miwili hii iliyopita tumejaribiwa sana na ugonjwa wa Uviko 19. Majaribio, mimi ninaita ni majaribio kwa sababu imeenda kuchallenge mwili wetu uko tayari kiasi gani kupambana na magonjwa. Na ninadhani kwa mafunzo haya tuliyoyapata na ugonjwa huu ni muhimu basi tukae pembeni na kutafakari milo yetu ikoje na milo yetu inasaidiaje miili yetu kufikia afya bora. Sasa ili tuendelee kuhamasishana na kukumbushana umuhimu wa lishe bora, serikali ikaona ni muhimu sana kuwe na maadhimisho ya siku ya lishe kitaifa. Tulizindua kwa mara ya kwanza maadhimisho hayo mwaka jana mwezi wa 8, na mwaka huu tutaadhimisha kwa mara ya pili tena. Lengo kuu au mahususi kwa ajili ya kuadhimisha ni kukumbushana, kupata nafasi ya kuhamasishana, kupata nafasi ya kuelimishana namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali ili tuhakikishe tunafuata taratibu sahihi za ulaji. Sisi ni wanadamu na duniani tumeumbiwa shida, kwa hiyo changamoto hazitakosekana. Lakini ninaamini kabisa kwamba pia kuna uzoefu wa namna gani tunaweza kudhibiti hizi changamoto. Sahani yangu iweje? Kama je sina mayai niweke mbadala nini? Kama je siwezi maziwa niweke mbadala nini? Hilo ndo lengo mahususi la hii siku, kukumbushana, kuhamasishana, kupeana uzoefu, kuonyeshana mbinu mbalimbali ili tuweze kutumia vyakula vinavyopatikana katika maeneo yetu kuhakikisha tunafikisha lengo la kuwa na mlo kamili au ulaji ulio sahihi. Kwa hivyo basi, siku ya lishe mwaka huu 2021 itafanyika mkoani Tabora katika viwanja vya Sabasaba ili tuweze kuendelea kuelimishana. Kauli mbiu ya mwaka huu inasema lishe bora, kinga thabiti dhidi ya magonjwa, kula mlo kamili, fanya mazoezi, kazi iendelee. Tunafikiri kwa maneno haya tuliyoyaweka yatatuhamasisha. Naam? Kauli mbiu inasema lishe bora, kinga thabiti dhidi ya magonjwa, kula mlo kamili, fanya mazoezi, kazi iendelee. Naam. Na katika maadhimisho haya yetu tunategemea kuwa na matukio mbalimbali ambayo yanaendeshwa nchi nzima katika mikoa na halmashauri. Na hususan kazi zitakazokuwa zinaendelea, moja ni kutoa elimu, kuendelea kuhabarishana hivi tunaposema mlo kamili ukoje, una sura gani, nitumie nini, na kujadiliana kipi kiwepo, kipi kisiwepo. Na kuna baadhi watakuwa na maswali ya nyongeza. Mtoto mdogo, mwenzangu ana changamoto ya kiafya, mwenzangu amefikia umri wa utu uzima, je, nifanye mabadiliko gani kwenye hii sahani yangu ili sote tuweze kupata huu mlo ulio kamili? Kwa hilo ndo litakuwa swali la kwanza. Swala au activity nyingine itakayofanyika ni tunajitahidi kuhamasisha wadau na sisi tuende tuwe na maonyesho ya uhalisia namna ya kukiandaa hiki chakula. Unapomwambia mama muandalie mtoto chakula mchanganyiko, tunamaanisha nini? Kwa hiyo pale tutakuwa na fursa ya kuandaa chakula kwa pamoja kwa kutumia vyakula vinavyopatikana mkoani Tabora, lakini ni matumaini yangu kwamba kwenye mikoa na halmashauri nyingine zote nao watafanya maonesho hayo kwa kutumia vyakula vinavyopatikana katika mikoa, halmashauri na vijiji wanavyovihudumia. Kwa hilo ni swala la pili. Swala la tatu, tutakuwa pia na mabanda ambayo yatatoa uchunguzi wa afya, hususan yale ambayo tunadhani ni viashiria vya moja kwa moja vya lishe, kama vile kupima hali ya lishe, urefu, uzito. Tutapata kitu tunaita BMI, ambako hiki kitatuambia una uzito wa kupungua au uzito uliozidi. Kutakuwa na kupima shinikizo la damu. Kwa baadhi ya maeneo watapima pia kiwango cha damu, lakini vile vile pia kutakuwa na nafasi ya kupata unasihi, ni namna gani mimi nibadilishe mlo wangu kwa sababu ya malengo fulani nilionayo. Kama kwa wale wenzangu ambao tuna viriba tumbo, hujui upunguzeje, badala ya kuambiana mtaani kunywa supu ya kabichi tu. Ndiyo supu ya kabichi tu utapungua, lakini utakosa virutubisho vingine, na hivyo utapungua, lakini unaweza ukadhoofu kinga yako ya mwili, na kuna wengine hata muonekano kabisa ule unakuwa tena hauna mvuto. Kwa hiyo pale utapata unasihi wa namna gani ya kufanya kwa njia ya kisayansi zaidi na kwa njia yenye afya bora zaidi. Tutakuwa pia na fursa ya kuwa na makongamano na waandishi wa habari na mijadala na semina, kwa sababu tunaamini kama taasisi hatuwezi kufika kila kona ya nchi hii. Tunahitaji msaada wa kupaza sauti, kuwafikia Watanzania kwa njia mbalimbali za habari, iwe magazeti, iwe blogu, iwe TV, iwe redio na kadhalika. Kwa hiyo lengo pia la kuwaita nyie hapa ni kuwajengea ushawishi wa kutamani kufahamu zaidi kuhusu lishe na kuhabarisha umma kuhusu masuala ya ulaji ulio sahihi. Na mwisho kabisa pia tutajitahidi kuwa na vipindi katika runinga na redio ili kuweza kutoa habari hii kwa usahihi. Kwa hiyo ndugu wanahabari wenzangu, ndugu wananchi mnaotusikiliza, tunawaomba mjumuike pamoja nasi katika maadhimisho haya ambayo kitaifa yatafanyika Tabora, tuweze kuja kwa pamoja kupeana huu uzoefu na hii hamasa. Ninaomba basi nichukue nafasi hii kuwaalika wengine wote, serikali, taasisi za umma, mashirika ya kimataifa na ya kitaifa, asasi zisizo za kiserikali pamoja na za kiraia, ndugu zangu wanahabari, wananchi wote kwa ujumla, ili tuweze kushiriki maadhimisho haya.